Sasa ndio wanabamba. Nakwambia sasa hii couple hii ndio inajua, nakwambia hii ndio imeweza kabisa. Yaani manze watu wamekuwa wakisifia Karis pamoja na Triza manze, na wamekuwa wakisema kwamba this combination is on another level, this combination is on top, na wanazidi tu kupendana, wanazidi kutesa na wanazidi kushikana mikono kabisa. Tumekuwa tukiona hapo kwenye social media unaona kwamba wanasapotiana mpaka kwenye businesses ambazo wanafanya na ni kitu ambayo watu wengi sana wameweza kufurahia. So tunaona hapa kwenye hii video pia wanaweza kufurahia, wanaweza kudance na ni video ambayo watu waliweza kufurahia wakasema, ba sasa sisi tunataka hivi, tunataka tumuendelee hivi, mudance, mufurahie, muenjoy, yani those even romantic moments ndio sisi tunaweza kutaka. Hivyo ndio fans waliweza kuambia baada ya kuweza kuona hii video ambayo Karis pamoja na Triza wako pale kwenye garden fulani, alafu wanaweza kujibamba tu, wanaweza kudance, yani wana enjoy maisha, na ndio kwa maana nawaambia mapenzi ni matamu sana, lakini ni matamu kwa mtu anayependwa na anayependa, na bure sisi wengine mapenzi ni kama shubiri, ni kama ni kali sana. So karibuni guys, na kama ni mara yako ya kwanza kwa hii account, make sure unacheza kama wewe, make sure una subscribe na una ring kengele to turn on notification so that nikiupload kazi kama hizi unakuwa among the first people kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na wacha tuweze kwenda kwenye comment section tuweze kuona nini kiliweza kufanyika, lakini before tuende kwenye comment section, tunaona kwamba kwenye hiyo video ni Karisa aliweza kupost na akaweza kuweka hapo fire na akataga Trizamamake Muraya akasema gasheri raundi hii ai, na akaweza kumaliza pia na kale kemoji ka love ambako watu mnapenda wakiweza kuongeza kwenye post zao ama comments. Na pia akaweza kutaga huyo anaitwa Baruthi Wathayu na akasema kujia style deadly deadly, na pia akasema kabla Elda Kiongo afanye nini aweze kufika. So kwenye comment section kulikuwa na comments mob, kulikuwa na comments mingi sana. Aya, then kukawa na huyu ni Esther Bombach, nawambianga huyu ni best ya trizamamake Muraya, akaweza kusema watching this like this, na akaweka hapo picha fulani akiwa anaweza kucheka sana, na watu wakaweza kureply hapo, na wacha tuweze kuona watu walisema nini. Karisa akaweza kusema hii ni kali, mwingine akasema ama hivi, mwingine akasema aha, mwingine akasema Bombach umeitoa sana na tumeambiwa turudishe ndani. Then mwingine akasema me too. Mwingine akasema tuletewe AI kindly. Mwingine akasema me too love this. Then tuangalie Triza aliweza kusema nini. Trizamamake Muraya akasema haya turudishe meno ndani sasa, na akaweka emoji ya kucheka na love hapo. So unaona like anasema haya turudishe meno ndani sasa. So alijua watu lazima wameweza kufurahia, alijua watu hapo wameweza kufurahia, so anaambia watu ni time ya kufanya ni kurudisha meno ndani. Haya, Karisa akasema yote 45. Haya, mtu akaambia Triza, huyu ni Amy Autosphere anasema, anaambia Triza watu wangu. Then mwingine anaambia Triza hapa sitarudisha yangu. Aha, mwingine akasema not until you are living under one roof. Watu na udaku, yaani watu wanasukuma hii couple mpaka waone kwa nyumba, hata wanaishi kwa nyumba moja. Mwingine anasema kama yangu haiwezi rudi walai na kupenda kama sisi yangu. Then kuna huyu anasema trizamamake Muraya yangu ishakuwa baridi, wacha tu ikae nje. Then kuna huyu anasema yangu naona ikilala nje. Then kuna mwingine anasema nini? Anasema walai yangu iko nje yote. Nakwambia watu lazima waweze kufurahia. Na one funny thing ama one good thing ni kwamba Triza anajua mafans wake, anajua kwamba lazima wafurahie vitu kama hizi. Mwingine anasema kwani unaniona? Aya, mwingine anasema I honestly love you together, he makes you really. Then kuna huyu anasema wachana na meno yetu. Then kuna mwenye anasema ngai sijui nini hivyo. Mwingine anasema trizamamake Muraya, huyu ndiye type yako Mr Wonderful we. Alafu kuna huyu anasema this is the happiness I pray for kamam. Keep going mama, Mungu ni mwema. Then kuna huyu anasema huyo ni mimi direct, meno yote nje like mumu we. Then kuna huyu anasema wacha nirudishe ndani haki. Then kuna huyu anasema trizamamake Muraya Gakware kube anaongea kwa Kikuyu pale, lakini hope mtaelewa. Then kuna wengine bado wanaendelea kusema hapa hapa kwa hii post comment ya Triza kulikuwa na watu wengi. Mwingine anasema true cause we. Mwingine anasema tungesema ni mimi unaambia I'm happy for you guys. Then kuna mwingine anasema Sio kupenda dia, ni vile tunakupenda. Aki watu wanapenda Triza. People really love Triza. Kwanza wakiwa na Karis. Ah, huyo Karis naye pia watu wanakuanga wamemvulia kofia sana. So na wameamua wawili hao wameamua hakuna kubahatisha, ni mbaya mbaya, kaende kaende. Wanapost picha pamoja, tu video pamoja, yani like we mpaka wanatuacha tunakuwa hanging. Nakumbuka bado kuna ile hug ambayo bado ni deni hatujaweza kuiona. So watu wanangoja pia hiyo. Mwingine anasema Trizamamake Muraya umejua aje iko nje? Then kuna huyu anasema haya basi meno ndani, Trizamamake Muraya, haya basi meno ndani. Mwingine anasema we are happy for you. We, haya mwingine anasema nini? Happiness is your portion. Haya, then kuna mwingine anasema nini hapa? Comments bado zinaendelea hapa. Kuna yule anacheka, mwingine anaambia Triza yangu imekuwa tu nje yote walai. Then mwingine anasema aki ilikuwa nje yote. Mwingine anasema sawa mko tops. Alafu mwingine anasema ai. Mwingine anasema huku ni wapi kwanza nijipeleke. We, huyu anataka kujipeleka, ni kama hana mtu wa kumpeleka. Aha, then watu wakiendelea tu kucomment, mwingine still watching. Then acha tukuje hapa chini. Elda Kiongo pia Karanja akaweza kucomment pale kwa Kikuyu. Then kuna huyu Baruthi wa Thayu pia alikuwa ametagiwa pia akaweza kusema wacha sasa nirudishe meno nje. Ni tunarudisha nje ama tunarudisha ndani? Aha, watu wakiendelea tu kucomment. Amy yuko wapi? Amy ndio huyo hapa akaambia Karis akasema bas, hii ni fire kama kawaida. Then kuna huyu anaitwa Jessica akaweza kucomment akasema God works in ways that human will never understand. Maybe this was Triza breakthrough. Was Triza's breakthrough. Inafaa kwa hivyo. So that her suffering will end. We don't care kama your business partners or friends. What I know is God is good. At least Triza hafeel lonely. Amelia sana huku online mpaka bwanangu alikuwa ananiuliza kwani Triza ataishi kulia. Congratulations Karis for making our Gacheri appreciate herself. She is loved by many. Wow. Hebu nifungue hapa nione. Aya, Karis akaweza kumjibu tu hapo na emoji. Amy Autospare akaweza pia kumjibu hapo. Lucy Wangechi pia akaweza kujibu hiyo akasema, aha, Kikuyu woni wakwa kama nimenyamaza. Aha. So watu wakaweza kufurahia hiyo comment. Mwingine akisema bora Gacheri ako happy, we love her. Mwingine akasema fire si fire, ni fire. Aya, mwingine akasema kanaweza mkalia fiti, I need a friend like Karis in my life. Alikuwa amepost hapo viatu, ni kama anauza viatu. Aya, na kuna mtu anamuuliza price. Aha, then kuna wenye wanasema ama Karis ni is an angel sent from heaven. We, by the way, ama Karis is an angel sent from heaven. Hebu nione hapo watu wanasema aje, kwa sababu hii ndio kazi yangu. Ya mtu anasema absolutely he's already blessed more than he can imagine. Mwingine anasema sure he is. Mwingine anasema ni kama. Aya, mwingine anasema volume please. Mwingine anasema kabisa. Mwingine anasema I support you dear kabisa. Aya, mwingine anasema I'm sure hata the other side wana admire this happiness. Hapa ndio tunasemanga kwegeko ni ngai ni ngai. Mwingine anasema tutajoin pia kama mbaya mbaya, pin location we. Aya, Karisa akamwambia haraka sana. Aya, mwingine akisema mawendo maingi ma. Haya, turudishe meno ndani. Ni nyinyi naambia comment section. Ah, comment section hawezi rudisha meno ndani. Nakwambia happiness yenye inawamaliza hapa, they can't try. Kuna mwingine anasema hapa, oh, ameongea kwa Kikuyu but umeona comment yake ndio hiyo hapa. Mwingine anasema this in-laws can make you laugh alone. Then kuna mwingine anasema kama sio kama hii ya Karis na Triza staki. We, mwingine anasema hapo sawa. Mwingine anasema this is what it means when you are told to marry your prayer partner and your type. Mwingine anasema hey, Shawagali is happy. Mwingine anasema amenona. Na mwingine anasema kwani mlirudi na fujo aje? Ya, walirudi na fujo na ni kitu nimeshinda nikisema. Walirudi na fujo sana. Aya, mwingine akaandika hapo kwa Kikuyu. Aya, mwingine akasema how I pray for these two not to just be in business but also love affair. Lord graciously hear me. Hebu tuone hapa comment za mwisho mwisho. Aya, mtu akasema Lord graciously hear us. Mwingine akasema we should choose a day to pray and fast for this. Mwingine akasema continue praying. Mwingine akasema tuko line moja haki. Mwingine akasema yes, hii Ni biashara but soon it will be. Mwingine akasema amen. Yaani watu wameweza furaha mpaka wanasema kwamba they should look for a day waweze kuombea hawa wawili waweze kufall in love na wawe ni mume na mke. So guys, what are your thoughts concerning the same? You can leave your thoughts in the comment section so that I can be able to go through them and get to know your opinions concerning what I have brought for you. Now, in the meantime, if you haven't subscribed to this account, make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever I upload more of these works, you'll be among the first people to get to know what is happening. You can also like and share with your friends. My name is Director Darcy. Have a fantastic day.